Licha ya idadi ya vijana wanaojihusisha na kilimo biashara kuongezeka, serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya kilimo sasa imeanza hamasisho ya kuwahusisha vijana katika kilimo biashara ili kujikimu kibiashara na kuongeza uzalishaji chakula kaunti hiyo.
Idara ya kilimo katika kaunti hiyo sasa inawarai vijana kuasi dhana ya kuwa kilimo ni suluhu ya wazee.
Serikali imeanza kuwapa pembejeo na fedha za kuwasaidia kuendeleza kilimo.
Hata hivyo, vijana ambao tayari wamekuwa wakijihusisha na kilimo wameelezea jinsi maisha yao yameimarika kutokana na biashara ya kilimo.
Vijana wanaenda kutafuta kazi kando na ukulima kwa sababu wana mawazo ya kwamba ukulima hauna pesa na ni wa watu wasiojimudu kipesa ama kimasomo. Tunataka kubadilisha nia hiyo. Tunataka kuambia vijana kwamba waingilie ukulima. Ukulima una faida, ukulima una pesa kama kazi nyingine ile.
Na vijana wote waweze kuzingatia kilimo biashara. Mimi hata huwa na mara nyingi watu wanasema kwamba eti gharama za maisha zimepanda. Tunapoekeza kwa kilimo, naamini ndugu zangu, hakutakuwa na mambo ya kuwa eti gharama za maisha zimepanda. Tutakapozalisha kwa wingi kupitia kwa kilimo, gharama za maisha zitashuka zenyewe automatically.
Cha muhimu sana pia ni upande wa elimu, maanake elimu pia ni jambo kubwa zaidi ambayo inaweza saidia mtu kumwezesha kufanya jambo. Kwa hivyo kwa upande wa kilimo, mimi ningesisitiza sana serikali yetu ya Kilifi County iweze kupata vijana wengi, waweze kuwaelimisha sana kuhusiana na kilimo biashara, hasa kwa mimea tofauti tofauti ambayo inaweza pandika hapa katika kaunti yetu ya Kilifi.